Ebana, ladies and gentlemen, nakaribisha kwenye fresh new segment ndani ya Rama K Online. Hii hapa inajulikana kama 411 za dunia. Sasa ni segment ambayo itakuwa nakupatia baadhi ya matukio ambayo yalisha kufanyika kwenye ardhi hii na baadhi ya vitu ambavyo pia vitakustajabisha kwa njia moja ama nyingine. Sasa ili kuhakikisha kwamba unabaki karibu na stori kama hizi hapa, subscribe ndani ya chaneli hii ya Rama K Online na ucheze na hashtag 411 za dunia. Sasa leo nataka nikupe kama utafiti fulani hivi. Nadhani kwamba katika pita pita zako ushakutana msemo ambao unasema kwamba sex sells. Wanakuambia kwamba kitu chochote ambacho kinahusiana na ngono huwa kinasambaa kwa haraka sana na huwa kinapewa support kubwa sana hususan kwenye mitandao. Na mimi naamini kwamba wewe pia ni moja kati ya watu ambao kuna namna ambavyo ukisikiaga kwamba kuna sex tape fulani ambayo imeleak huwaga inakupa mchecheto fulani hivi. Sasa leo kwenye hashtag yetu ya 411 za dunia nataka nikupatie utafiti mfupi tu. Sasa nataka nikupeleke kwenye mitandao. Tuanze na mtandao wa Facebook, na ni mtandao maarufu sana ambao huwa unatumika takriban na kila mmoja ambaye ana simu ya smartphone. Sasa unaambiwa kwamba mtandao wa Facebook ulichukua takriban miaka 2 kufikisha watumiaji milioni 50, yani mpaka kwenda kufikisha 50 million users, Facebook ilitumia takriban miaka 2. YouTube walitumia miezi 10 na Twitter walitumia miezi 9 ili kufikisha hao watumiaji milioni 50. Lakini sasa mtandao maarufu sana wa video za ngono ambao unajulikana kama Pornhub, ladies and gentlemen, huwezi amini, unaambiwa kwamba mtandao huu ulitumia masaa 19 peke yake kufikisha watumiaji milioni 50. Yaani kitu ambacho Facebook walitumia miaka 2, Twitter wakatumia miezi 9 na YouTube wakatumia miezi 10. Haya jamaa walitumia less than 24 hours kufikisha 50 million users. Stick around, cheza na hashtag 411 za dunia. Mimi hapa najulikana kama Rama K.